Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana wa sanadina wa muallimana wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Wa ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote ninakuhusieni, lakini pia nikihusia nafsi yangu, mimi na nyinyi sote tumche Mwenyezi Mungu. Hakika ndugu zangu Waislamu, wamefuzu wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, na hakuna jambo kubwa kuliko kumcha Mwenyezi Mungu. Na hatuwezi kufanikiwa kwenye maisha yetu ya duniani, ya kaburini na ya akhera bila kupitia njia ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawajapata kuhusiana wanadamu jambo lilokuwa bora kuliko wasia wa kumcha Mwenyezi Mungu. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kufanikiwa kwa wacha Mungu pale aliposema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa wamchao Mungu ni wenye kufuzu. Imam Shafi rahimahullah anatukumbusha katika swala la kumcha Mungu, anasema alaika bittaqwa Allah in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri. Anasema jilazimishe kumcha Mungu ikiwa umeghafilika na jambo hilo, kwani ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayekupa riziki katika namna ambayo wewe huijui wala hukuitarajia. Lakini Ibnul Qayyim rahimahullah naye anasema laqad ja'ala Allah taqwa sababa likulli yusra wa tariku taqwa Allah sababa likulli yusra. Amejalia Mwenyezi Mungu ucha Mungu ndiyo sababu ya mambo kuwa mepesi na kuacha kumcha Mungu ndiyo sababu ya mambo kuwa magumu au kuwa mazito. Ndugu zangu Waislamu, tujilazimishe katika kumcha Mungu kwa sababu ndiko ambako tutapata mafanikio. Ama katika hutuba yetu leo tumekusudia kuzungumza Kuzungumzia kibla. Tukiswali tunaelekea kibla, na inawezekana tukawa na maswali mengi tunajiuliza, kwa nini tuelekee huko? Inawezekana tukajiuliza maswali, kwa nini tunaelekea uelekeo huo ambao tunaelekea kibla? Na katika Uislamu kibla ziko nyingi. Kuna kibla inaitwa qiblatu salah, hichi kinaitwa Alkaaba. Lakini kuna kibla kinaitwa qiblatu dua, kibla cha dua. Kibla cha dua ni kuinua mikono wakati unaomba dua na kuifuta usoni baada ya kuomba dua. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema likulli shay'in qiblati, kila kitu kina kibla chake. Wa qiblatu dua, na kibla cha dua, rafa liyadaini, ni kuinua mikono miwili, wa masihuhuma fil wajh, na kuifuta usoni baada ya kuwa umemaliza kuomba dua. Na kibla cha tatu kinaitwa qiblatul a'dha, ni kibla cha viungo, yani viungo vya mwili, mikono, miguu, macho, viungo vyote vya mwili. Kibla chake kinaitwa qiblatul a'dha, kibla cha viungo. Lakini ni nini hicho kibla? Al-khushu. Kibla cha viungo ni unyenyekevu. Kwa hiyo mtu anapoishi sio mnyenyekevu, maana yake viungo vyake vimekosa kibla. Lakini kibla cha nne kinaitwa qiblatul a'mali, kibla cha matendo. Matendo tunayotenda nayo yana kibla chake, lakini kibla chake kinaitwaje? Al-ikhlas, ni kuwa na ikhlas. Kutenda matendo kwa ikhlasi, maana yake matendo yako yatakuwa na kibla. Na ukitenda matendo bila ikhlasi, maana yake matendo yako hayana kibla. Lakini kibla cha tano kinaitwa qiblatul qalbi, kibla cha moyo. Moyo nao una kibla chake, na kibla cha moyo ni nini? Al-iman. Imani ndiyo kibla cha moyo. Mtu anapokuwa hana imani, maana yake moyo wake umekosa kibla. Lakini kibla cha sita, qiblatul kalam, kibla cha maneno. Maneno nayo yana kibla, na kibla chake kinaitwaje? As-sidqi, ukweli. Kibla cha maneno ni ukweli. Kwa kibla ziko kama hivi, na huenda zikawa zaidi ya hizi tulizoeleza, lakini leo tunakusudia kueleza kibla cha swala. Tukiswali tunaelekea kibla, na inawezekana ndugu yangu Muislamu ukawa unaelekea hicho kibla ambacho ni Al-Kaaba, na ukawa huelewi kwa nini unaelekea huo uelekeo. Na wamepata watu kuulizwa kwa nini tunaelekea kibla. Mtu anajibu kwamba tunaelekea kibla kwa sababu kule kuna jiwe. Mtu anajibu hivyo. Sasa kwa nini tunaelekea kibla, ndugu zangu Waislamu? Sababu ya kwanza kabisa, ihya'u sunnata Ibrahima alayhi salam. Tunaelekea kibla kwa sababu tunahuisha sunna ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, kwa sababu Nabiullahi Ibrahim alayhi salam ndio mjenzi wa ile Kaaba, na alipomaliza kujenga akasema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kwa hiyo tunaelekea kibla hicho kwa sababu tunahuisha sunna ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, na ndio utaona hata katika msimu wa hija mambo mengi yanayofanyika yalitendwa wakati wa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo tunaelekea kibla hiki, kibla cha swala, kwa kuhoisha sunna ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Lakini sababu ya pili, ithbatul imani. Tunaelekea kibla hiki cha swala ambacho ni Alkaaba, tunathibitisha imani zetu. Na leo ndugu zangu Waislamu, ukitaka kujua ni kuthibitisha imani, hakubali mtu yoyote katika Waislamu akaswali swala yake na akawa na uhakika uelekeo anaoelekea sio kibla sahihi na akaswali ameelekea hivyo, hawezi. Akithibitisha huku anakoelekea sio kibla sahihi, atajitahidi mpaka apate kibla sahihi ndiyo aelekee. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu anathibitisha imani yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaamini asipoelekea kibla amekwenda kinyume na vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuelekea kibla, jambo la pili ni kuthibitisha imani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani zetu katika dini yetu ya Uislamu, imani zetu katika yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwayo tuyatekeleze. Lakini pia ni kuthibitisha kweli tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu katika sababu za kuelekea kibla, nidhamu la amal, ni utaratibu wa ibada, ni nidhamu ya ibada zetu tunazofanya. Na ndio maana tukiswali tutaelekea kibla. Mtu akitaka kuozeshwa anaambiwa kuelekea kibla ndiyo suna. Mtu akitaka kuchinja kuelekea kibla ndiyo suna. Hata imefikia ndugu zangu Waislamu, hata mpangilio wa kuweka kitanda ndani ya chumba chake mtu ikiwezekana azingatie kibla, kwa sababu ndiyo suna iliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni utaratibu au ni mpangilio wa ibada zetu. Lakini sababu ya nne, wahdatu wal ikhwan. Tunaelekea kibla kwa sababu ya kuonyesha umoja na udugu. Leo Waislamu wote duniani uelekeo wao ni mmoja. Hakuna baadhi ya Waislamu wakasema si hatutaki kuelekea uelekeo huu, tutaelekea mwingine. Hakuna. Waislamu wote uelekeo ni mmoja. Kwa hiyo tunajifunza kwamba au sababu ya kuelekea kibla mojawapo ni kuonyesha umoja wa Waislamu na udugu wao Waislamu. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, unaweza ukakuta Waislamu katika mji mmoja kama huu tu, labda Igogo hii tu, hawaelewani, wakati wanalo jambo ambalo linaonyesha umoja wao na udugu wao. Kuelekea kibla, ndugu zangu Waislamu, kunaonyesha umoja wetu sisi kama Waislamu na kunaonyesha udugu wetu sisi kama Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, swala hii tunayoswali inayo mambo mengi sana ya mazingatio. Moja katika mambo hayo ni sisi kulinda umoja wetu na udugu wetu wa Kiislamu. Jambo la tano katika sababu za kuelekea kibla, al-ikhlas, ni kuonyesha ule utakasifu wa nyoyo zetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaonyesha ikhlasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikhlasi huwa napenda kuieleza kwamba ukiulizwa ikhlasi ni nini, ni kufanya kitu kwa ajili ya Allah tu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maelezo mengine ni kufanya kitu kwa kufata maelekezo na viwango vinavyotakiwa. Hiyo ndio ikhlas. Lakini jambo la sita au sababu ya sita ya sisi kuelekea kibla, taati llahi wa rasuli, ni kuonyesha utii kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuelekea kibla ni takwa la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ni mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha, enyi mlioamini nyie mtiini Mwenyezi Mungu, wa rasuli, na mumtii mtume wake, wa ulil amri minkum, na wale waliokuwa na amri juu yenu. Kwa hiyo tunapoelekea kibla tunaonesha utii kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la saba katika sababu za kuelekea kibla, mahabbatullahi ala rasuli, Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani sababu ya sisi tunaelekea kibla ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake. Kwa nini ni mapenzi ya Allah kwa mtume wake? Kabla ya kibla hii ya Maka, kibla ilikuwa ni Baitul Maqdis, ndio walikuwa wakielekea huko. Na mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya ibada akielekea huko, lakini wakati akielekea huko, yeye mapenzi yake makubwa yalikuwa ni kuelekea Maka. Na wakati ule akielekea huko, watu wengine wale wapingaji wa Uislamu wakimcheka, wanamcheka, kwa nini anaelekea kule na kadhalika. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alipoona hivyo na kugundua kwamba mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam mapenzi yake ni kuelekea Maka, akamwambia qad nara takalluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardah fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika tunaona namna ambavyo unaelekeza uso wako mbinguni, tutakuelekeza uelekeo ambao wewe mwenyewe utaridhia. Sikiza maneno ya Allah, yaani uelekeo ambao wewe mtume utaridhia. Elekeza uso wako katika msikiti mtukufu wa Maka, na wale wote walioko waelekeze nyuso zao huko tulikomwelekeza kipenzi chetu. Nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo uelekeo mmoja katika sababu sisi kuelekea kibla ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sababu ya nane na ya mwisho, tunaelekea kibla kwa sababu makanu maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam wa inshai. Tunaelekea kibla kwa sababu huko ndiko mahala alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndiko aliko
Almunawwarah Onlinetv, ujumbe maridhawa.